Benki ya Dunia imeahidi kutoa zaidi ya dola za Marekani bilioni 3 katika kipindi cha miaka mitatu 2012 hadi 2015 kwa ajili ya kusaidia miradi ya maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea katika chakula cha jioni na watendaji wakuu wa makampuni jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkazi wa benki hiyo Bwana John McIntyre amesema fedha hizo zitatumika kwa miradi mbalimbali ikiwemo ya afya, elimu, kilimo, maji, miundombinu na sekta za fedha, mazingira ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya Watanzania. Amepongeza juhudi zinazofanywa na serikali huku akikosoa nguvu kidogo zilizowekwa kwenye kilimo cha umwagiliaji licha ya kuwa na ardhi, mito na maziwa mengi yenye kuwezesha kilimo cha kisasa katika ardhi kubwa zaidi kwa lengo la kukuza uchumi.
Which is basically financing small-scale irrigation. Okay, this is not large-scale irrigation, it's small-scale irrigation. Tanzania has somewhere between 300,000 hectares and 400,000 hectares under irrigation. This is a pittance compared to the national arable area, which exceeds more than 30 million hectares. If Tanzania is to rapidly scale up its rate of growth in agriculture, it needs higher productivity per unit of land. It's going to be very difficult to get higher productivity per unit of land without irrigation.
Katika mkutano huo wa aina yake uliwakutanisha watendaji wakuu katika mashirika na fani mbalimbali za fedha, sheria, benki, vyombo vya habari, bima na nyinginezo, walitambulishwa wajumbe wapya akiwemo mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mwavile, ambapo mwenyekiti wa jopo hilo Bwana Ali Mafuruki amesema kundi hilo linafanya kazi karibu na serikali kushughulikia changamoto mbalimbali zinazokabili taifa.
CEO Roundtable, I thought you knew, is a policy dialogue forum. It has a membership of more than 50 CEOs of local companies. And we meet every month, the second Tuesday of every month, for networking dinners like this, usually with a guest speaker. This month, we have the resident director of the World Bank, Mr. John McIntyre, as our guest speaker. He is going to be speaking about the World Bank's country assistance strategy that has been recently agreed with the government of the United Republic of Tanzania.